Ni mjumbe wa kamati ya uongozi mkoa kupitia chama cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa, tumekuelewa sana na tunaielewa Chadema, na kijiwe hiki tunavyoielewa Chadema tumewapita wenye Chadema yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama walivyozungumza wasemaji waliopita, Bungala katokana na kijiwe hiki, na Bungala alipoamua kuhama chama cha ACT Wazalendo kwenda Chadema alijivuta mpaka kaja hapa, tukakaa naye, tukashauriana naye, tukaagana naye, tukampa ruhusa, nenda, sisi tuko nyuma yetu, tuko nyuma yako. Watu wa Kilwa hatuangalii chama, tunaangalia ukweli wa chama. Chama hiki kweli kitatuvusha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Hatuangalii nembo ya chama, mheshimiwa. Na ndio maana sisi 90% tulikuwa kapo chama cha wananchi. Tulipoona malengo yetu hayakutufikisha, tukaihama kwa pamoja, tukenda ACT, na ACT tayari tumeshaona kinalala mlama, tumekaa 50-50. Tunaiangalia Chadema, tumeona Chadema ni chama sahihi kwa wakati huu kutufikishia malengo yetu, na kwa sababu tunaamini hakuna serikali ya Chama cha Mapinduzi kinafanya dhuluma kama wilaya ya Kilwa. Wanashindwa sehemu zote Tanzania, Kilwa au kusini kwa ujumla, tunadhulumiwa mno na serikali. Na ndio maana sisi hatuhitaji Chama cha Mapinduzi mtu yoyote atosimama kidete kupambana kwa hali yoyote kuiondoa CCM. Tuko karibu naye na tuko pamoja naye. Na kwa wakati huu tumeona aliyokuwa na nia ya dhati kuipambania Tanzania, kuingoa Chama cha Mapinduzi, hakuna mtu mwingine zaidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sasa mheshimiwa, sisi tuna harakati zetu za kisiasa za kufanya kutafuta ukombozi wa Kilwa. Harakati zetu za sisi za kisiasa tunazifanya sisi wenyewe kwa sababu tunafahamiana makoko na matandu, sio harakati za kuzitegemea taifa, sababu taifa wakija na harakati zao zinaisha Maalim Seif kwenye jukwaa. Sisi harakati zetu tunaijua Kikole, tunaijua Luwatwe, tunaijua vijiji vyote, na tunamjua kijiji fulani tumwendee mtu fulani. Pamoja na katika Bungala alipotoka hapa alituhusia usia mmoja, mimi naondoka na kwenda Chadema, lakini katika Chadema nitakokwenda nitashauriana na bwana Heche kwa hali na mali, awe mlezi wa Kilwa Kusini, awe mlezi wa jimbo hili la Kilwa Kusini. Kwa hiyo kama aliwahi kukuambia vizuri na kama hajakuambia, tunakuomba watu wa Kilwa, kama Kilwa kuitakia mema na Kilwa kutaka kuikomboa, tunakuomba uwe mlezi wa jimbo la Kilwa kwa maslahi ya Kilwa. Tunakuomba upange mkakati ulio kwa sahihi na vijana wako waje hapa tukae, tuwaandalie timu ya kupita vijijini maeneo tofauti, ili kwenda kuongea na wanachama wetu, watu wa Kilwa sote ambao tulikamata ACT kwa ajili ya kutukomboa. Tumeona sasa ACT basi. Kwa hiyo tunahitaji Chadema ituvushe kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine. Na kumalizia mheshimiwa, la mwisho la kumalizia mheshimiwa, ni kuombe kwanza vijana wako waliokuwa taifani wasiwe wavivu kututembelea, watutembelee. Sisi ukituona hapa kama malofa, ukituona kama watu wa kuinamia chini, lakini ni watu ambao tunaitikisa Kilwa. Na jingine ni kuombe upange mkakati uliokuwa sahihi katika wilaya hii ya Kilwa kutuwekea wanasheria na watu wa kutuchukulia dhamana. Sisi sote vijiwe hivi ndio watu tunaokaa ndani kwa sababu ya chama, na alikuwa mikakati ya kututoa ndani, dhamana ilikuwa ya Bungala. Bungala hayupo, tunakutegemea mheshimiwa. Naomba kuwasilisha.
Kwa jina naitwa Amiri Mohamed Ndileki maarufu Bongo. Mimi naitwa Amiri Mohamed Ndileki maarufu Bongo. Mimi natoka kata ya Kikole, miongoni mwa kata ulizoambiwa zimefanya ubishi kuingia kwenye uchaguzi, moja kata yangu mimi. Na leo nimevaa chata hii kwa makusudi, kwa sababu nilijua msongamano huu nitakuwa sijulikani. Sasa japo mnijua, na ndio maana nikavaa, nikajua leo umma huu wakiniona atajua huyu Hii ndio mbegu zetu, lakini usiogope, sisi tunaelewa kama ulivyotuelewa wewe. Wewe sisi umetuelewa watu wa Kilwa na sisi tunaelewa Kilwa. Upinzani, mtu wa kweli, mbabaishaji, na ndio maana sisi tuna kilio na Bwege kwa sababu tunamwelewa Bwege mtu wa ukweli, na sisi mtu mbabaishaji hatumtaki. Hawa ndugu zangu mashahidi, tulikaa kwenye mkutano hapa wa jimbo na mheshimiwa mgeni wa kitaifa ule mama sijui anaitwa nani, kitaka kugombea urais, tumekaa naye, nilimwambia nyinyi viongozi wa kitaifa, na aliniambia samani baba usiku, nikamwambia nyinyi viongozi wa kimataifa mamluki, ila mnatushika akili, si mnatuona sisi wagonjwa wa akili. Sasa sisi wabovu wa kipato sio wabovu wa akili. Kipato chetu duni, lakini akili zetu timamu. Tumeshajua nyinyi mamluki, kwa sababu sisi vyombo vya habari tunavisikia, taarifa tunazisikia, watu tunafuatilia kwenye nyakati. Nyinyi viongozi wetu hatuna sistimu ambazo tunakuoneni mnafuatilia maslahi yetu sisi, mko laini. Nikawahi kumwambia pale, kama wewe unabisha, mimi leo niwe katibu mkuu nikabidhi gari afu nipeleke Ikulu, mambo mawili yatatokea: kupigwa risasi hadharani au mtanisikia niko Ikulu mimi kwa ndani. Hatuwezi kuogopa. Leo nyinyi mnapewa magari, mnafanya kazi hapa, mnakuja maneno ya leo, tunajipanga, sisi tuna shida, mna shida nini? Na nilikuja kijiwe hiki mwezi wa 4 hapa mwaka jana, nikawaambia ndugu zangu wa Kivinje, nyinyi ndio wakubwa wangu, nyinyi wajanja wangu. Kama nyinyi akili zenu zinakutumeni, kabla mheshimiwa Bungara hajasema jambo hili hajatoka, nilikuja nikawaambia mimi na ngoja nivune ufuta, kwa sababu mimi kilimo changu cha ufuta na mpunga. Navuna ufuta na mpunga, nakaa na kata yangu, nachangishana, namtumia hela John Heche, utoke na gari yako na kuita katangu Kikole nije kusilimisha. Nyinyi kama mnabaki peke yenu. Hiyo ni mfano. Hatuna wasiwasi. Hata hivi leo unavyoona message inaingia, au wako Muslimu. Si hatukai na wanafiki, au wako Muslimu. Na aliponiona na chata eti katibu, mimi ndo katibu wa kata. Nimetoka kafu, nimekuja ACT na nakwenda mimi katibu wa kata. Na kata yangu imeshashinda kuchukua diwani wa kwa tiketi ya kafu. Wako hapo wanaongea maneno. Kwa mheshimiwa, sisi Kilwa kama alivyosema wajumbe, hebu tugee nguvu, tupampu, tuwe na mtu wa kutujulia dhamana, tuwe na mtu wa kutufuatilia. Sisi kazi tunaiweza, ngumi je, sisi tunaweza kupigana, tunaweza kusimama. Mungu hata kwa kabali tunaweza. Sisi tushachoka mheshimiwa. Tulinde sana. Tumepata bahati kipande pwani kukupata, kwa sababu mheshimiwa alishatuambia system zetu mfungo mosi ndio tunaanza. Mgeni rasmi atafika John Heche mfungo mosi. Tuliona kutia sisi tukitaka na Saumui tupige mzinga. Lakini akaandaa kangomano yake dogo dogo, lakini Mwenyezi Mungu anasema kampenda zaidi, katukata sisimu, lakini katuacha pazuri mheshimiwa huyu. Katuacha pazuri, alipotuacha katuacha pazuri. Kutokea hapa tutajifunza, na tukitaka kupaacha hapa tutaacha, kwa sababu sisi elimu ya siasa Kilwa tunayo. Mheshimiwa, ondoa na tatizo si kwa Kilwa. Si jimbo linachukua hata kama tulitaka uchaguzi kufanya sasa hivi. Hatuachi kiti hata kimoja cha mwenyekiti wala cha diwani wala cha mbunge, majimbo yote kama si Ubangai. Kama si Ubangai ngoma ikitupwa hata sasa hivi unaona namba
Hamtoboi.
Na ndo majekseni watu Kilwa na Kilwa wane ndio hiyo sisi na mamwenye Kilwa ndio hao wakipanga jambo lao limeshakwisha. Wao unaona kipande pwani tu hiki mkutano wake kama hadhara kaka kipande pwani. Andaa mkutano Heche uje kuyaona mambo.
Ndugu zangu upande wa kekeni.
Nadhani mwanzoni.